E bwana, mnyama amezidi kufanya balaa huko nje ya nchi kwenye michuano ya kimataifa, lakini bila kusahau Young Africans wao wameangukia pua katika mchezo wao wa kwanza, lakini stori kubwa sio wao kupoteza mchezo, bali stori kubwa ni wao kumtimua kocha wao Romain Folz, na kwa sasa timu iko chini ya Patrick Mabedi. E bwana, niko na MWAYOMBO hapa, yeye atatupa stori zake kuhusiana na kile ambacho kimetokea weekend iliyopita katika michuano ya kimataifa kwa timu zetu za Tanzania, kwa maana timu zetu nne, lakini pia mtazamo wake kuelekea katika hatua ya makundi. Bwana MWAYOMBO, mambo vipi?
Fresh.
Kwema?
Kwema kabisa.
Na mkofia wako mambo anasemaje?
Huu mkofia wa kafu.
Kofia ya CAF.
Kofia ya kafu hii.
Bwana, michuano ya CAF imeendelea kwa upande wa timu zetu nne, mbili zimeshinda, moja imetoka sare, nyingine imeangukia pua kwa upande wa Young Africans. Tuzungumze weekend ilikuwaje kwa upande wako, lakini pia kile ambacho kimetokea, una maoni gani ya kuzungumza?
Timu iliyofungwa ilikuwa inastahili kufungwa tena zaidi ya yale goli moja. Yes, kwa sababu ina poor performance. Tuwe wa kweli. Yaani Yanga mimi sikushangaa juzi kufungwa kwa sababu nilikuwa naiona inavyocheza, unaona kabisa kama hawana maelekezo ya mwalimu ama unaona kama wachezaji hawataki kucheza, na ndio ile ilikuwa inasababisha wanapoteza michezo ama yani tukawa tunaamini sasa hata kwenye ule mchezo watakuwa na kazi ngumu kuweza kushinda. Nakumbuka mimi nilichati na kiongozi wa Silver Strikers, yule CEO wao anaitwa Patrick. Patrick aliniambia Yanga ni timu kubwa, ina historia kubwa kwenye mpira wa Afrika, lakini wao wamejiandaa kushinda, na akasema tumeongeza mazoezi mara mbili zaidi kuelekea kwenye mchezo huu, na walituonyesha kwenye ule mchezo. Kipindi cha kwanza waliwaheshimu Yanga, wakakaa nyuma sana, wakawa wanajaribu kuzuia. Kipindi cha pili wakaona inawezekana kuwashambulia, wakawa wanawaacha Yanga waje, wakichukua mpira wao kwa kasi wanaenda kushambulia. Unaona kuna nafasi kama mbili zingine za wazi walikosa, lakini mwisho wa siku wakaibuka na ushindi wa bao 1-0. Nafikiri mwalimu wa Yanga alishindwa kuiunganisha timu. Yes.
Sawa, baada ya hapo mchezo wenyewe kiujumla uliutazama na namna ambavyo Yanga walicheza, watu wanasema kwamba wanacheza lakini ni kama hawana maelekezo ya mwalimu. Mwalimu tayari ameshaliwa kichwa, tunaweza tukatumia lugha kama hiyo. Kwa upande wako ni sahihi Yanga kuweza kumtimua Romain Folz au wamefanya haraka sana?
Ni sahihi, lakini Yanga ina matatizo. Ile usipokuwa mfano hizi timu ukiwaambia ukweli huwa wanaona kama unawaonea wivu. Yanga ina matatizo. Yanga tatizo la kwanza ni kwa kiongozi. Walimpoteza Khalid Aucho. Hawajapata mtu mwingine eneo la katikati ya uwanja ambaye atakuwa kamanda wa kuiongoza timu. Khalid Aucho alikuwa anasababisha timu inakuwa na utulivu kwenye kuzuia, timu inakuwa na utulivu vile vile wakati inaanzisha mashambulizi. Kwa sababu ni pasa mzuri, unajua. Ana uwezo wa kuzuia, ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi. Kwa kivyo vyote vile unapocheza naye ni lazima atakufanya, yani utapokuwa naye kwenye kikosi chako ni lazima ataituliza timu yako na kuipa mafanikio. Mfano, Singida Black Stars umeiona. Singida Black Stars inapata mafanikio kwa sababu ya uwepo wa Aucho, ya uwepo mtu kama Chama. Azizi Andabwile ni mchezaji mzuri sana, Mtanzania yule, lakini hana kalba ya Aucho ya uongozi. Na Aucho unapomzungumza sio kiungo wa ulinzi tu, ni kiungo wa ulinzi, ni kiongozi, ni pasa mzuri, umeona? Ni mchezaji ambaye akiwa uwanjani ni amekamilika. Tunasema kwa Kiswahili amekamilika. Yaani anakupa faida zote, atakufungia goli, ata-assist, atatoa pasi ya goli, umeona? Atakulindia safu yako ya ulinzi. Atamuelekeza Jobu hapo na atakufanya hivi, Ibra kufanya hivi. Na hakuna mchezaji yoyote ambaye ataelekezwa na Aucho akakataa. Iangalie pale Singida anapowaelekeza. Hakuna mchezaji fyofyo anaitwa, yani hamna mchezaji yoyote. Yani Aucho akizungumza, na wewe mwenyewe unakumbuka kuna siku Sheikh kunambia au akiwa mazoezini Aucho akizungumza hadi viongozi walikuwa wanakaa kimya. Kocha anakaa kimya, yes. Aucho akizungumza ni kamanda uwanjani. Hasa kosa la kwanza ni hapo.
Kwa hiyo Yanga wanakosa kiongozi uwanjani.
Yes, kiongozi uwanjani Yanga wanakosa. Kosa la pili ni kwenye eneo la attacking. Wamekosa mchezaji mwenye ubunifu wa kuweza kutengeneza zile nafasi ama kuamua mechi. Naye ni mwingine Aziz Ki. Yanga hawana mchezaji kama yule. Watamsifia sana Pacome, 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 lakini to me Azizi ni hatari sana yani. Watu walikuwa yani kuna watu wanaweza kawa wanachukulia kawaida, lakini Azizi huwezi kumweka kwenye yani sawa na Pacome. Pacome ni mchezaji mzuri sana na kipaji, talent, anasherehesha. Azizi ashereheshi. Azizi anakuhusika kwenye matukio. Ndio maana nakumbuka Champions League ambayo Yanga walipata mafanikio hadi Yanga wanatoka big chance. Azizi ndio alikuwa ametengeneza 4 ama 5 big chance. Yaani alikuwa ni mchezaji ambaye ataonekana kwenye matukio, lakini hayo matukio yanaipa faida timu. Wachezaji wengine hawawezi. Azizi unamuona mechi ngumu yeye anakuja kufunga goli, timu inasonga mbele. Mechi ngumu ambayo hujaamini. Sasa yule naye kumkosa ni pigo. Ina maana viongozi wa Yanga waliwatoa hao wachezaji wakashindwa kusajili wachezaji wanaokuja kufiti kwenye mfumo. Yaani walikuwa hawana uhakika, walikuwa wanataka kucheza kamari. Baada ya hapo sasa ndio tunakuja kwa kocha.
Kocha wa Yanga alikuwa hatoshi kaka, alikuwa hatoshi, kocha wa kawaida yule pale. Yes.
Kocha wa Yanga alikuwa ni kocha wa kawaida.
Kocha wa kawaida sana. Mimi nafikiri Yanga walikuwa wanataka kuwaiga Simba. Unajua Simba wamezoea kufanya hivi, washamleta Steven Van den Broek, anafanikiwa Ulaya saizi. Alikuwa hana historia kubwa, alikuwa hajawahi kufundisha klabu yoyote, wakamjaribisha pap. Kwa sababu alikuwa ametoka kufanya vibaya Zambia. Zambia kwa anapigwa pigwa tu. Amekuja Simba, yule pale kocha mkubwa saizi tuseme anaenda kwa anaanza kutamba kwenye ligi za Ulaya huko. Wakatoka hapo, yes, wakatoka hapo Pablo Franco Martin.
Na jana ameshinda 4-1.
Wakamchukua hivyo hivyo. Ametoka huko Madrid, sijui huko kwa Spain, amekuja hapa, hana historia, hujui mpira wa Afrika, wakafika robo finali kombe la shirikisho. Umeona? Wakatoka hapo Fadlu Davids wamemchukua.
Kocha msaidizi.
Ukiangalia makocha wote vijana ambao Simba waliwachukua wamefanikiwa. Kwa sababu Pablo Franco saizi baada ya kusumbua Afrika Kusini saizi anasumbua Morocco, anaongoza ligi akiwa na Maghreb Fez na inapiga mpira mwingi sana, watu wanaiogopa msimu huu.
Na anaongoza ligi.
Umeona? Fadlu Davids wamemchukua kama kocha msaidizi, aje kuwa kocha mkuu. Amekuja Simba finali shirikisho. Kwa hiyo hata Yanga wakawa na yes, wakataka kuiga sasa, wana tunaweza tukamleta kocha hapa kijana tukatengeneza timu kwa sababu si timu yetu ni nzuri, atatufikisha mbali.
Lakini
Yes, lakini imeshindikana. Lakini wakawa wanasahau kwamba Aziz Ki na Aucho kuondoka ni bonge la pigo kaka.
ukijaribu kufuatilia comments za wadau na mashabiki wa soka kutokea kule nchini Afrika Kusini ambako Romain Folz alitokea huko kabla ya kuja Young Africans, wanasema kwamba alikuwa ni kocha wa kawaida sana kiasi kwamba wao wenyewe walishangaa kwa nini Yanga wamemwajiri kocha huyu kuwa kocha wao mkuu. Pengine kwa upande wako unadhani sasa Yanga wafanye nini baada ya kuwa wameondoka Romain Folz?
Watafute kocha mkubwa. Watafute kocha mkubwa ambaye atakuja ndani ya timu kuja kuiunganisha timu ifanye vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Sio kubahatisha.
Lakini Yanga kama wataendelea kuungaunga kama walivyo saizi, hata wakipita Jumamosi kaka hawaendi kokote, wataishia makundi, watatoka.
Hawataenda popote.
Yani kama wataendelea kuungaunga hivi, hata huyu kocha walionaye caretaker wao wa saizi bado hatoshi. Bado hatoshi, hawezi kuwapeleka kokote.
Patrick Mabedi. Kwa hiyo kiufupi, MWAYOMBO nataka kuniambia kwamba kwenye swala la coaching Yanga bado hawana mtu sahihi pale.
Yani Yanga bado hawana mtu sahihi. Walete kocha mwingine mkubwa. Walete kocha mwingine mkubwa awape mafanikio. Hivi hivi watakuwa wanasindikiza tu Champions League makundi wanaishia, na wakicheza kama walivyocheza Jumamosi mechi ya kesho kutwa, basi itakuwa mwisho.
Wanaishia
Watatoka hapa hapa nyumbani na mwisho wa siku maisha mengine yataendelea. Yes.
na CAF Champions League ikitolewa Jumamosi, ina maana unasubiri mpaka mwezi wa 8 mwakani.
Ukitolewa Jumamosi unasubiri mpaka tena mwezi wa 8 mwakani huko uje uangalie kama utakuwa umekuja kujipanga vizuri ama umekuja vizuri, utafanya vizuri. Lakini kwa hivi hivi hapana. Yaani Yanga haivutii.
Vipi sajili zao kwa upande wa wachezaji? Maana tunaona sajili zao nyingi mpya ni kama hakuna hata mmoja ambaye ameonyesha kuwashawishi watu, mashabiki pamoja na viongozi. Wewe kwa upande wako, jicho lako umeona nini?
Au unajua mimi naweza nikawa tofauti na watu wengi. Mimi wachezaji waliosajiliwa Yanga nimeona ana talent. Mfano Celestine Ecua ananivutia, Lassine Kouma anavyocheza ananivutia, Mohamed Doumbia anavyocheza ananivutia.
Kina Mohamed Doumbia.
Ila Mohamed Doumbia simuoni kama namba 10. Mimi namuona kama ni namba 8 hivi.
Okay.
Kwa sababu style yake ya uchezaji nafikiri akiwa namba 8 akapewa free, yani asibuguziwe na mtu, atakuwa mkali sana. Yes.
Ila akichezeshwa namba 10.
Hapana, namba 10 wanambaka. Yani namba 10 sio sehemu yake. Kwa sababu mimi nimefuatilia hata sehemu alikotoka huko alikuwa anacheza central midfielder, sehemu nyingi. Namba yake namba 1, yani eneo ambalo wanaenjoy ni CM. Hiyo namba 10 ambayo alikuwa anacheza Azizi, unampa mzigo mkubwa tu kaka. Unampa mzigo mkubwa tu. Yani kwa mimi wale wachezaji naona ni wazuri of course. Wakipewa muda, wakazoea mazingira ya hapa, watafanikiwa. Kwa Balla Conte, Balla Conte ni mzito. Soka la Yanga ni la kasi. Nafikiri Yanga wakati wanasajili walisajili kwa sifa, yes, walisajili kwa sifa kwamba kwa sababu alifanya vizuri mechi na Simba, lakini wakasahau ametoka timu inayocheza tofauti, soka tofauti na wao.
Balla Conte.
Sifaction hawachezi mpira ambao wanacheza Yanga ule wa kuvutia, wa kumfurahisha mtazamaji. Wanacheza mpira wa matokeo. Kwa wanaweza kapiga pasi 150 tu dakika 90 wakashinda mechi. Ina maana muda mwingi kwenye timu yao yes, wanakuwa chini. Sasa mimi nafikiri kwa sababu Balla Conte na uwezo wa kucheza kama namba 8, wanaweza kumtumia pale pia kama mafanikio, lakini kumweka kama kiungo wa ulinzi pase kwa aina ya uchezaji wa Yanga bado atawaumiza. Lakini kwangu mimi ni mchezaji mzuri. Yes, lakini kama wataamua kumtumia kama namba 8, mfano labda Aziz azime chini pale kazi yake achafue, yule aunganishe timu anaweza, kwa sababu yule ni ball carrier, anajua kukaa na mpira. Nafikiri saizi kujiamini kumeshuka. Yes, lakini ni mchezaji mzuri, ila Yanga walisajili mtu ambaye ukiangalia kwa matumizi, yani kwa eneo la kwanza kama mtumie namba 6 kiungo wa ulinzi hakustahili.
Yes, walisajili kwa miemko, yes, kwa kuamini bwana tumewakomesha Simba, lakini mwisho wa siku wamejikomesha wenyewe. Yeah.
Sasa bwana, hiyo ni kuhusiana na Young Africans ambao wao mechi ya kwanza walipoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Silver Strikers ya nchini Malawi. Bwana, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, kazini kwake kuna kazi mbele ya Chadrack Boka.
Nafasi yake ngumu, ila naamini siku mwalimu akimpa nafasi ataonyesha. Unajua kinacho watofautisha Boka na kasi sana, unajua. Boka anakimbia bwana. Sasa kama mwalimu anaona kabisa hii mechi nataka kushambulia na kuzuia, lazima atampa nafasi Boka. Mohamed Hussein ni mzuri sana anapoenda kushambulia direct, atakutengenezea nafasi nyingi. Boka sehemu zote mbili. Na Boka sio kusema anajua sana kukaba, yupo kama Andy Robertson wa Liverpool zamani, alikuwa anajivunia kasi. Kwa sababu anajua wewe winga unakimbia ni fundi, mimi nitakaa mbele yako. Ndio wewe unakimbia, mimi nitakaa mbele yako, utachukua mpira. Ndio kitu ambacho kinamsaidia Chadrack Boka. Chadrack Boka speed anayo. Na mfumo wa Yanga umemkubali. Yaani style wanaocheza Yanga inamhitaji Shadrack. Kwa sababu Shadrack atakuwekea pale, anakimbia na yomba tena atakimbia.
Anakimbia
Yaani sio mtu ambaye anawanao, no. Yaani mpira upande wake unatembea zaidi. Ukiangalia Yanga mashambulizi mengi wanatengeneza upande wake. Mpande ule anatokea nani? Pacome Zouzoua.
upande ule
Wakati Pacome anakuja ku face box la mpinzani, Boka yupo pembeni.
ameshamaliza uwanja.
Yes, ndio maana kuna bao moja nakumbuka limesha kufungwa na Pacome hivyo hivyo. Vipa silipigwa na yeye. Yes. Aligusa Pacome pap, akamwekea kule. Yule akakimbia kule, Pacome akaomba ndani. Chuma. Yes, yani ni partnership ambayo wameshakuwa marafiki. Ni ngumu sana kwa kocha kuanza kumweka nje mtu kama yule, labda umie. Yeah.
Bana, tumemaliza hivyo kwa upande wa Young Africans na sasa tugeukie upande wa Simba Sports ambao wao jana wameendeleza kutoa darasa kwenye michuano hii ya kimataifa. Mechi mbili ambazo wametembelea pale nchini Eswatini ama Swaziland, kwa King Mswati wameacha mabao 7. Mara ya mwisho dhidi ya Mbabane Swallows wakashinda mabao 4, lakini jana wakashinda mabao 3 dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Simba ulionaje jana?
Kwanza kabla sijaizungumzia Simba, Yanga wanatakiwa wachukue daftari, wakae chini, wajifunze Simba wanafanyaje.
Yanga wajifunze kwa Simba, hawataki hilo jambo.
Hawataki ndio, lakini Yanga wana kelele tu. Ile inapokuja mipango ya mechi ya kimataifa Simba baba lao.
Wako mbali sana.
Simba umewaacha. So umeona wale wachezaji wageni wa Simba wanavyokichafua kimataifa. Lakini Yanga wachezaji wageni kimataifa wanafanyaje?
Wako benchi.
Wapo benchi na waeleweki wanaenda wapi. Umeona? Simba wanajua kutengeneza mentality za wachezaji wao kimataifa. Wanajua za sumu. Simba anaweza kana anafanya vibaya hapa ndani hapa, kana performance mbovu hapa. Akienda kwenye mechi ya kimataifa, wana mabana Morris Abraham ingia, haja kucheza, Wilson Nangu ingia. Lakini akiingia tunawasha moto. Nimeona interview ya Wilson Nangu, anasema kocha alimwambia wewe utacheza. Umeona?
Ameshamjaza.
Ai, akashangaa. Unaniambia mimi nitacheza? Akamwambia utacheza leo, utaanza. Akapagawa mwenyewe. Afu Lucien Delorme akamwambia sikiliza dogo, tulia, utacheza vizuri.
Upo na mimi hapa.
Akamwambia jambo kubwa, tuliza kichwa, afu sikiliza maelezo.
Sawa sawa.
Umeona Lucien Delorme alivyo kiongozi? Sasa hiyo ni mentality inatengenezwa.
Amemjaza full vijana.
Yule mentality hiyo nayo kutoka wapi? Mamelodi. Mamelodi nao wameshazoea kucheza hizo mechi. Ina maana so story. Kwa hiyo anamwambia bana, utafanya hivi, utafanya hivi. Ina maana performance ya Wilson Nangu imetengenezwa kwenye mechi kubwa. Sasa kama imetengenezwa kwenye mechi kubwa kama ile ya Champions League, ina maana kwenye ligi hatashindwa.
Hawezi kuwashindwa kina JKT Tanzania ligi
Hawezi kushindwa. Kwa hiyo hiyo hali ndio inasababisha Simba wanakuwa wanafanya vizuri. Anasema kuna Magoli, anaitwa Crescentus Magoli.
Crescentius Magori, nilikuwa nataka nikuulize hapo, umoja ambao umerudi Simba, tumeona kule viongozi wote karibia viongozi wote wapo kule, na nilimuona mwenyekiti wa klabu Murtaza Ali Mangungu pamoja na Crescentius Magori ambaye yeye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, wako pamoja. Pengine huu umoja ni ndio ambao watu hawataki kuona, lakini kwa upande wa Simba limekuwa ni jambo zuri kwao.
Magoli anafanya kazi nzuri. Kwanza nimemsikia Wilson Nangu anasema Magoli alimwambia bwana mdogo utafunga leo.
Kabla ya mechi
Yani piga hesabu bosi wako anakuambia utafanya vizuri. Utafanya vizuri, utaweza. Yaani wewe Salum umetumwa sasa labda kufanya interview na rais wa FIFA Infantino. Sawa? Afu MD Enoch Bwigane anakwambia ndugu wangu wewe unaweza. Utashindwa? Ndio kitu alichokifanya Magoli jana. Alimwambia Nangu unaweza na utafunga leo.
na kocha akamwambia utaanza.
Na kocha akamwambia utaanza, na kijana akaenda akapiga bam chuma. Ile imeshamtengeneza, yani pale ameshatoboa, manake ni msifu Magoli.
Amefanya kitu kikubwa sana na ndo kiongozi anatakiwa kuwa hivi. Kiongozi unatakiwa uongoze watu wako kupita katika njia sahihi, kama ambavyo Magoli amezungumza na huyu mchezaji. Na pia nikamsikia Kibu Denis anasema kocha alimwambia wale mabeki wazito wale. Wale mabeki ukiingia, wale mabeki ni wazito. Usikae karibu nao, wewe wakimbie kimbie, utawaua. Umeona akili hiyo kutoka benchi, yani mtu anaambiwa anaingia uwanjani aenda kujua.
Anaenda kufunga mabao
Morris Abraham anakuambia nini? Aliambiwa apige pasi za haraka haraka, yani mapema sana aanchie mpira, asikae na mpira.
asikae na mpira.
Uliona kile kibao alichokipiga cha bao la Kibu Denis, ile inatengenezwa. Sasa Simba, yes, Simba hiyo mentality kwenye vichwa vyao ipo. Yaani mchezaji kwa mgeni, Wilson Nangu mgeni, Champions League anakuwa monster. Msimu uliopita kina Uwezo kina nani wageni wanafika finali shirikisho. Wanatoka huko walikotoka hawana historia hiyo, lakini hawatumii nguvu kuwatengeneza. Wamezoea kufanya vizuri kwenye michuano. Yaani mkishazoea kufanya vizuri kwenye michuano fulani, ni vitu ambavyo vinawezekana kaka. Yes.
Performance ya Simba kiujumla kwenye mchezo wa jana pamoja na kuwa wana meneja mkuu Pantev ambaye ameonekana jana baada ya mchezo pia amezungumza akisema kwamba hawajacheza kwa vile ambavyo aliwaelekeza. Hajaridhika na kile ambacho kimetokea.
Unajua Pantev anapenda timu yake icheze kama PSG. Anapenda timu yake yani teamwork. PSG wategemei mtu. Yes, PSG imetengenezwa kama team, haina star. Ukiwa star wanakufukuza. Ndio maana Donnarumma ameleta ustar wake pale, sijui ni maneno mengi. Nenda kina Mbappe wote, yani ile timu inacheza as a team.
Kina Messi hao
Pantev alitengeneza Gaborone United kucheza as a team na ikawasumbua Simba. Ina maana kitu cha kwanza ambacho nimekiona kutoka kwake, kwanza anaamini kwenye issue ya ulinzi, wote wanatoka mshiriki. So walikuwa wanamuona hadi katikati ya uwanja, pembeni mwa uwanja. Lakini kwa timu zingine angekaa kwenye box anasubiri. Lakini kwa mpira wa Pantev ili ucheze ni lazima wote mshirikiane uwanjani.
wanasubiria
Na ndio maana jana kuna wakati nilikuwa nahesabia wachezaji wa Simba walikuwa 9 nyuma ya mpira.
wote wanakaa pale.
Wote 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 wameenda kutafuta mpira. Kwa nini? Kwa sababu kocha anataka hivyo. Yaani ule mfumo wake, tunapopoteza mpira wote tunakuja kuutafuta. Tukianza kuenda kushambulia tuko wote tunaenda kwa kasi.
Tuko wote. Hataki abiria.
Ehe. Na kitu cha kwanza maanake nyinyi hamtakiwi kumkimbiza mtu. Mkipoteza mpira, cha kwanza mnaziba nafasi. Sasa kama anataka timu icheze hivyo bado haiwezi ndani ya wiki mbili Simba haiwezi kucheza hivyo. Lakini kuna mwanga tumeweza kuona. Yaani tumeona kabisa Simba wamepata kocha ambaye anaendana na falsafa zao. Kwa sababu
Simba wamepata kocha ambaye anaendana na falsafa zao.
yes, Pantev ni kocha ambaye anaendana na falsafa zao. Nakumbuka mimi nilimwambia baada ya mchezo wa kwanza wa Gaborone na Simba, mimi nilikuwa nachati naye kipindi kile na sikujua kama atakuja Simba, nilimwambia huo mpira unaofundisha unafaa kufundisha Simba.
Ulimwambia kabisa.
Nilimwambia kwa sababu gani? Niliona anapiga pasi fupi fupi kwa kasi. Alafu timu yake wanarudi nyuma kwa wingi, wanazuia pamoja, wanashambulia pamoja. Na Simba pia wamshukuru sana Fadlu Davids aliyosajili wachezaji wazuri sana. Hivi nani alijua yule bwana mdogo Anthony Mligo atakuja kuwasha moto hivi? Akamkataa yule, labda mwingine yule angekuja pale.
Alimkataa Miraji.
Angekataa yule, labda angekuja pale ange flop. Maana yule alikuwa anajua style ya Simba inavyocheza, huyu mtoto anafaa. Mligo yule pale, Mligo anazuia vizuri, anaanzisha mashambulizi vizuri, bado kupiga pasi za mwisho, na hizo atajifunza. Kwa sababu mafullback wote huwa wanajifunza. Unaweza kawa utengeneze nafasi, lakini baada ya muda, yes, kadri dakika zinavyozidi kwenda unafanya vizuri. Watu sasa hivi wanamsahau Mohamed Hussein kaka, hawamkumbuki tena kama Mohamed Hussein alikuwa Simba. Watu wanasahau. Hasa mpira ndio ulivyo. Kwenye timu hakuna mtawala wa kudumu. Unakuja na kuondoka. Yes, Simba wakamsajili Nabi Kamara kama fullback ya kushoto, lakini walikuwa wanafikiri, hata kocha aliwaambia tumchukue huyu, target yao ilikuwa ni moja. Huyu dogo akiwaka huku, huyu anacheza pembeni, anacheza katikati. Jana umemwona Nabi Kamara alivyochafua katikati peke yake. Nabi alianzishwa namba 6. Alafu akajaziwa viungo washambuliaji tupu, Neo Maema, Mutale, Ahoua, Mpanzu.
Yeye peke yake ndio alikuwa anacheza chini.
Yeye peke yake. Yaani mlinzi huyu. Sasa kwa mpira wa Tanzania, mfano Simba labda anacheza na hizi timu za kawaida hapa.
Akina KMC hao.
Yaani anaweza kumtumia bana Kagoma, wewe Kagoma kaa katikati peke yako. Au wengine wote attacking, team itafanya vizuri tu. Kwa sababu si mnacheza as a team, tunashambulia pamoja, tunazuia pamoja kaka. Yes, kwa kila kitu kinakuwa sawa Salum. Naam.
Kwa hiyo kwa upande wako performance ya Anthony Mligo pamoja na performance ya Nabi Kamara jana ilikuonyesha kwamba Simba wamefanya sajili ambazo zinaendana kabisa na timu yao, lakini pia kocha ambaye wanaye wamempata Mr. Pantev ni kocha ambaye anaendana na falsafa zao.
Kabisa Nabi Kamara yani ameingia tu kikosini, anafanya vizuri.
Anthony Mligo ameingia kikosini anafanya vizuri. Wilson Nangu ameingia kikosini anafanya vizuri. Morris Abraham ameingia kikosini anafanya vizuri. Wachezaji wanne hawa. Yaani Simba wamesajili wachezaji ambao wamekuja kufiti. Hicho kitu na Azam wamefanya pia, kina Baraketi yale. Wamekuja tu nini? Mtu amefiti. Yaani kina Jephte Kitambala wamekuja tu chuma hizo walete. Umeona kina Singida Black Stars, kina Lamine Jaju, yaani kina Chama, Aucho. Yaani wamefanya usajili ambao unajua tukileta kwenye timu yetu hawa wachezaji wanafiti.
Kiufupi bwana MWAYOMBO ni kwamba timu ambao usajili wake mpya haujakliki, hautaki kusema, lakini mimi niseme ni Yanga.
Wewe hujakosea.
Maana wachezaji wao wengi wako benchi.
Inavyoonyesha walisajili bila kuangalia wachezaji kama wanafaa kwenye timu yetu. Kwa hiyo wajifunze kwa hizi timu hawa wenzao walivyosajili. Au hawa wape muda ili wazoee.
Wape muda, wawaletee kocha mwingine. Basi bwana MWAYOMBO, tumalize hivyo na tutazungumza tena wakati mwingine kumwelezea kocha mpya wa Yanga ambaye atawasili, maana naamini atakuja muda si mrefu.
Imeisha hiyo.
Bwana, shukrani sana.
Poa.